Msadakta mtazamaji, kama mnavyoona niko na mgeni ndani ya studio na kwa hakika anasema hii ni mita 10 kama sijasahau, 10 meters ya nywele.
Yeah. Yes.
Mtazamaji, anatembea hivi akiwa katikati mwa jiji la Nairobi, lakini urokoti manini vumbi kabisa, ina watu wako wanaobeba.
Nala. Wananibebea tu.
Labda watu wakaribie kabisa, naomba tukaribie kidogo, wanaomsaidia ndo hao wanaingia. Labda uanze kujitambulisha kabisa, tubebe venye tunabeba nywele.
Okay. It's okay.
Ehe.
Kwa majina ni Felix Orina.
Ehe.
Most popular by the name King Fella.
King Fella.
Yes.
Ehe.
I'm a model.
Ehe.
An event organizer.
Sauti tusikie vizuri.
An event organizer.
Mhm.
A dancer.
Mm.
Yeah, an actor.
Mhm.
Yes.
Haya, hii nywele umeamuaje kwanza? Imekuwaje? Umefikiria nini?
For the hair, niliamua tutafute trend, something yenye italeta trend.
Mm. Yenye italeta trend. Utatrend nayo. Ukasema utembee na hii ni kilo ngapi mwanzo?
Sijapima kilo, nimepima tu the meters peke yake.
Meters.
Yeah.
Ukasema utembee na mita 10 ya nywele. Na unaoga vipi? Unalala vipi? Unaamka vipi?
There's a video coming for that.
Ehe, utatuonesha jinsi unavyolala na unavyo nini.
Yeah.
Unajua kwa watu wengine hii inaweza tumika vibaya sana.
Aje.
Anajua, eh? Si ndio? Labda uweze kujitambulisha, wewe ni nani kwake na mnasaidia vipi labda kwa
Okay, kwa majina ni
naambua kidogo mic na mushkil, lakini hawa ni baadhi ya wale ambao wanamsaidia kaka kuweza kutengeza hizi nywele, na nimeona si mara ya kwanza wala si mara ya pili wanazisokota, si ndio?
Yeah.
Inakuwaje ukienda salon wanaanzaje kukurembesha wewe?
Tunaanza na kichwa.
Mhm.
So tunatengeneza cuts.
Labda iname hivi mtazamaji aone kichwa chake.
Yeah.
Ehe.
Tunapiga cut, fade.
Mhm. Mhm.
Yeah, at fancy hair arts.
Kidogo. Kidogo ni mshai. Ehe.
Kidogo tu si sana.
Nimeona. Ehe.
Yeah, tunafanya fade katika Fancy Hair Arts and then tunaenda Cave Beauty and other salons.
Mhm. Mhm. Mhm.
One is in Utawala.
Mhm.
Kuna yenye iko Thika, kuna yenye iko Juja.
Mhm. Ndio hii Kajose.
Juja, yeah. Yeah, Kajose.
Ehe.
Kuna yenye iko in town, hapa Bazaar.
Mhm.
That's where I do my haircuts.
Mm.
Yeah.
Alafu wanakutengezeaje hii? Hii inakuwa shampooed, mna shampoo?
Lazima ioshwe hivyo.
Si inaoshwa kwa drum? Au inaoshwa kwa sink tu, sink ile ndogo ya salon.
Kuna zile kubwa.
Ehe. Mhm. Alafu nini inafanyika? Wewe ndio uzungumze na mbona mic yake haifanyi kazi.
Nitumie mic.
No, mic yake haifanyi, so nitazungumza na wewe wakati unaenda kuoshwa.
Oh, sawa sawa.
Huwa zimetolewa kwa kichwa chako ama pia unawekwa kichwa wewe pia
Hatuwezi zitoa zote, so tunakata somewhere around here.
Mhm.
Tunaosha yenye imebaki kwa kichwa kwanza, and then tunaingia kwa dryer, and then this one is washed kando.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Unatembeaje town na mzigo kama huu?
Kutembea si ngumu, si umeona nimetembea tu.
Uko na entourage?
Yeah.
Ehe.
Ni kuzoea, with the time unazoea kitu unafanya and it becomes easy.
Mm. Na familia wanasemaje?
Hapo at first ilikuwa problem, but kulikuwa na mama alikuwa anakataa, sema sitaki hiyo venye unaweka nywele ya.
Walikuwa wanasemaje? Anakuambiaje? Hiyo maneno.
And then the society unajua haiwezi kubali because wanaelewa ati ukiwa na nywele refu you are into the wrong.
Mhm. Ni mkora.
Kuna hiyo sekta fulani
Mhm, mhm.
ndio wanasema ni kama una join, but now mimi ni model, so I wanted to pursue modeling, ndio ikabidi I make my hair so that nikuwe na something that brings attention to me.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Ukaconvince mama vipi kwamba hii iko sawa?
Ilibidi ni work hard ndio aelewe that yeah, anataka kukaa hivi so that akubali.
Mhm. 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 Na hii kukaa hivi inakupatia kipato chochote ama unafanya tu for fun, for clout?
Yeah. First of all tulifanya because tuna advertise angels.
Mm.
Yeah, so angels came through for this.
Mhm. Wakataka wewe ndio uwe kama brand ambassador.
Yeah.
Mhm.
Yeah, because kuna Johnny Arts. Johnny Arts ndio ametusimamia. Yeye ndio aliongea na wao, alafu sasa ndio wakatupatia.
Ulipopata gig ya kwanza ulienda ukamwambia mama, si nilikuambia? Ilikuwa
Hapana, gig ya kwanza ni kitambo sana.
Anasema yuko ambassador wa nywele ambayo ni kitu kikubwa.
For this, hiyo siku tumemaliza the shoot, sikuwa na expect itakuwa that big. So I just went home. Nikafika home, everything was normal. Kesho yake nikaitwa interview, nikaenda. And then saa kurudi home, that's when nilipigiwa simu from home. Nikaambiwa you are trending, uko Nairobi Gossip, we are seeing you on TikTok and all that. Yeah.
Ah, good stuff, good stuff. Haya, labda neno la mwisho ambao ungependa kuambia vijana kule nje, wale ambao wanataka kufanya kitu lakini wengine wana mama kama mia pia wanaambia hiyo haifai, so unapata kwamba wanajirudi wanasema mama alinikataza, acha tu.
Let's work hard. Yeah. Oh, if something una feel iko ndani yako, just pursue that. Itafika point utakuwa unasema, yeah, I made a right choice. Yeah.
Na shukran sana, tutapumzika kidogo, lakini nikwambie.
Oh, before we go, nilikuwa nataka kuongelea about our events. I'm an event organizer. And tomorrow we have an event, Mr.
Kwa haraka haraka muda.
and Miss Fashion at Ruiru Bypass, the Mark Hotel. And then on 20th July, tuko na Mr. and Miss Birmingham, Ruiru Rainbow Resort.
Aha. So unasema kesho watu waje Ruiru, waje waone live live, sio kwa television kabisa.
Yes. Yeah. Live, live. Waziguze, wapige picha, wazione.
Now you get that a lot, right?
Yeah.
Kila mtu anataka kupiga picha, pose nazo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Haya, mtazamaji, kwa wale mashabiki ungependa kwenda kule Ruiru upate kushika pia dread hizi, upate kupiga nazo picha, upate pia kumuuliza maswali mawili matatu, maanake ungekuwa umekuja mapema kidogo tungezungumza sana. Lakini nasema shukran sana, endelea na moyo huo huo, tujitume. Si ni Gen Z, eh?
Yeah, ni Gen Z.
Tujitume kabisa. Karibuni sana mtazamaji, baada ya muda usio mrefu namuona Samantha, kama nitakuwa sijakosea. Huu mzigo bwana, ni mzigo sana.
Si mzigo. Nishazoea.
Asante sana Samantha yuko tayari mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu atakuwa hapa ndani ya studio. Tunapumzika kidogo, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Sende mbali.